Jamani, tuwapongeze Simba. Simba inahitaji pongezi kubwa sana. Simba mpaka hivi sasa haijapoteza mchezo hata mmoja. Kubwa zaidi, Simba anahitaji pongezi kwa sababu kacheza mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara nyumbani na kumaliza mchezo huo bila kadi nyekundu, ambapo michezo mitatu iliyopita Simba alikuwa amezoea kupata red card. Lakini wenyewe wanakwambia jini limetoka, mganga yuko hoi. Coastal Union alifunga kila njia mpaka pale ambapo Ismail Toure alipoweka utofauti mara baada ya kufunga bao pekee kwa njia ya kichwa na kumpa Simba ushindi. Huu unakuwa ni ushindi wake wa 4 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kufunga bao lake la 7. Kocha Steven Barker amefurahishwa na kiwango cha Simba Sports Club na kusema kikubwa pointi 3 zimeingia. Steven Robert Barker anasema,
How are you?
I'm fine.
I don't see you happy.
I'm fine. I'm very happy.
3 points on the pocket, 4 games, 12 points.
Yes.
How do you feel?
Yeah, it's been a good start, obviously.
Kocha, habari yako?
Started with tough 3 away matches.
Habari yangu ni nzuri, niko vizuri sana.
We rewarded ourselves with 9 points.
Sikuoni kama una furaha. Niko vizuri, nina furaha sana.
The key is obviously the next 2 home games to capitalize on the good start away and make sure we win our home games, which we did today.
Tumepata pointi 3. Mchezo 4, pointi 12, unajisikiaje? Ni mwanzo mzuri bila shaka. Tulianza msimu kwa kucheza michezo mitatu migumu ya ugenini na tukajizawadia pointi 9.
So 4 from 4, and we've got to take it. And small areas that we need to be a little bit better and improve on, but I've got no doubt that we will just get better and better as the matches come.
Jambo muhimu lililofuata lilikuwa ni kutumia vizuri mwanzo huo mzuri tuliopata ugenini na kuhakikisha tunashinda michezo yetu ya nyumbani, na leo tumefanya hivyo. Kwa hiyo michezo 4, ushindi kwenye mechi zote 4, tunapaswa kutathmini mwanzo huu.
Obviously,
Bado kuna maeneo ambayo tunahitaji kuyaboresha na kuyafanya vizuri zaidi, lakini sina shaka kwamba kadri michezo inavyoendelea tutazidi kuwa bora zaidi.
new players integrating they both started. Makhaula, and Doumbia had really good performances.
Wachezaji wapya bado wanaendelea kuzoea na kuingia vizuri kwenye mfumo wa timu.
Chilambo's been really good for us.
Leo nimemuona Makhwala ambaye ameanza pamoja na Doumbia, walifanya vizuri sana.
And yeah, obviously when you have a couple of players suspension, the red cards, they challenge us as a team.
Chilambo naye amekuwa akifanya vizuri sana kwetu na napenda anachokifanya. Bila shaka unapokuwa na wachezaji kadhaa waliojeruhiwa pamoja na wengine wanaokosa michezo kutokana na adhabu za kadi nyekundu, hilo linatupa changamoto kama timu.
But if we show that we can still win games despite these challenges, and it challenges our position today, obviously we deserve 100% to win the game on another day.
Lakini kama tunaweza kuendelea kushinda michezo licha ya changamoto hizo na licha ya kukutana na wapinzani wenye ushindani kama wa leo, hilo ni jambo kubwa zaidi.
We probably score 3-4 goals from a game like this, but
Kwa mtazamo wangu tulistahili 100% kushinda mchezo huu.
first half a bit unlucky not to at least score one goal into our goal.
Siku nyingine huenda tungefunga mabao 3 au 4 katika mchezo wa aina hii.
But yeah, pleased with the 4 from 4.
Ila hasa kipindi cha kwanza tulikosa bahati kidogo kutofunga angalau bao hata moja hata zaidi.
We need to now concentrate on our game.
Hata na hivyo nimefurahishwa sana na ushindi wa 4 katika michezo 4.
Your defenders have been really good this from last season to this season.
Sasa tunapaswa kuelekeza nguvu zetu kwenye mchezo wetu unaofuata wa nyumbani
How proud are you?
Yeah, very proud. I think the defenders, in my opinion, I've always said that defenders win leagues, strikers win matches.
Jumatatu jioni. Mabeki wako wamekuwa wakifanya vizuri na tangu msimu uliopita hadi msimu huu unajivunia kwa kiasi gani safu yao ya ulinzi? Najivunia sana. Kwa maoni yangu, nimekuwa nikisema hii mara nyingi, mabeki hushinda ligi wakati washambuliaji hushinda mchezo.
If we can be solid defensively, not concede, keep clean sheets, we've got enough quality in attacking areas that will score goals.
Kwa hiyo kama tunaweza kuwa imara katika ulinzi, tusiruhusu mabao na kuweka rekodi nzuri ya kutofungwa, ninaamini tuna ubora kutosha katika eneo la ushambuliaji wa kutufanya tufunge mabao.
So if we can continue to be difficult to break down, difficult to score against, then it'll be good for us.
Kama tutaendelea kuwa timu ambayo si rahisi kuvunjwa kiulinzi na ambayo ni ngumu kufungwa bao, hilo ni jambo zuri sana sana kwetu.
We conceded just the 2 goals in the league. I think one was a penalty. So yeah, as long as we just stay focused and put in big performances defensively, then it always gives us a chance to win.
Kama sijakosea, tumeruhusu mabao mawili pekee katika ligi, ambapo moja lilikuwa la penati. Kwa hiyo mradi tunaendelea kuwa makini na kuonyesha kiwango kikubwa katika eneo la ulinzi, hilo linatupa nafasi nzuri sana
We have seen Keletso and Chilambo, brilliant performance.
Yes, no, Chilambo's been really very good and done really well for us.
ya kushinda kila mchezo. Leo tumemwona Keletso, Makhwala na Chilambo wakifanya vizuri sana. Unaonaje kiwango chao? Ndio, Chilambo amekuwa kama nyongeza kwenye nguvu mpya kwenye kikosi chetu, amefanya vizuri sana.
Keletso showed this evening the quality that he possesses. Also him, settling in.
Keletso Makhwala ameonyesha leo jioni ubora aliokuwa nao.
Both of them a new environment, different country.
Pia bado anaendelea kuzoea mazingira mapya.
Not always that start off immediately, but as time goes on, he'll just get more and more better and more effective.
Ni mchezaji aliyekuja kutoka mazingira tofauti na nchi nyingine, na si rahisi kila mchezaji kuanza kufanya vizuri mara moja, lakini kadri muda unavyokwenda atazidi kuzoea, kuboresha kiwango chake na kuwa na ufanisi zaidi.
So pleased with him, and the same with Doumbia. We started with tough 3 away matches.
Kwa hiyo nimefurahishwa naye na hali hiyo hiyo kwa Doumbia.
We rewarded ourselves with 9 points.
Huyu ni kocha wa Simba Sports Club Steven Robert Barker akieleza jinsi alivyofurahishwa na kiwango cha wachezaji wake na namna ambavyo anavyoiona timu yake.
The key is obviously
Bado anaendelea kuamini kwamba Doumbia ni mchezaji bora ndani ya kikosi chake. Mchezo dhidi ya Coastal Union umemalizika. Kituo kinachofuata Simba atafanya nini? Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Hata wewe pia unaweza ukajishindia mikeka yako haraka uwezavyo. Unaweza ukatengeneza fedha nyingi kama ambavyo Simba alivyoshinda mchezo wake. Kwetu sisi jana mechi ya Simba tuliweka kona ziwe 9 na kuendelea. Odds zilikuwa ni odds 2 na ilikuwa ya uhakika kabisa, watu wakatengeneza fedha. Lakini mkeka mwingine tuliipa mechi ya Simba iwe na kona 12 na kuendelea.
Odds zilikuwa 7 na ukweli usiopingika, watu wametengeneza fedha nyingi sana katika mchezo huo. Wewe unasubiri nini? Na wewe pia unaweza ukajiunga kwenye grupu letu la mikeka utengeneze fedha, kwani mkakati ni ule ule, kutengeneza shilingi milioni 5 ndani ya siku 5. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza link niliyoweka hapo juu kwenye bio, itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp channel yetu, au ukipata changamoto tupigie kupitia namba ya simu ya 0767 300 308.